Ebana, Harmonize ametoka kwenye masuala mazima ya kununua views na sasa ametuonyesha moja kati ya mjengo ambao umekuwa mkubwa sana, na kiukweli hii hapa imekuwa ni Konde Village. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na bei na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Harmonize pia ameweza kuwaonyesha mashabiki zake kwamba ebana, pesa ipo. Nikukumbushe tu kwamba story ambazo zilikuwepo ni kwamba Harmonize alikuwa amepanga, yani alikuwa hana nyumba ya kuishi. Sasa watu wakawa wanazungumza Harmonize anakaa hotelini, Harmonize hana nyumba kwa sasa na vitu vingine vingi vikaendelea. Lakini kukumbushe tu kwamba mjengo wao ambao unafahamika sana wa Konde Gang unapatikana pale Mbezi kwa Zena. Watu wa Dar es Salaam watakuwa wanaelewa. Lakini kwa sasa ameonekana amehamia Salasala na huu mjengo uko Salasala. Kiukweli umekuwa ni mjengo fulani hivi ambao umekuwa ukizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuuposti. Lakini kukumbushe tu kwamba tunafahamu kwamba hizo stories za Harmonize hana sehemu ya kuishi, anakaa hoteli, tunakumbuka pia zilikuwa zimetrend sana. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuwaonyesha watu kwamba kuna mjengo ambao anaishi, na kama unaufuatilia vizuri huu mjengo umefanana sana na mjengo wa Diamond Platnumz. Sasa sijui kuna nini hapa na kwa nini Harmonize ameamua kuonyesha mjengo kama huu na kuchukua mjengo ambao unafanana na ule wa Diamond Platnumz. Lakini mbali na kufananishwa na mjengo wa Diamond Platnumz, ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu mijengo inakuwa ina gharama kubwa sana, na kama Harmonize kachukua huu mjengo ambao unapatikana kule Salasala, sasa tunajiuliza huu mjengo mwingine ambao unapatikana huku Mbezi atakuwa ameuacha, watahama wote? Kwa sababu huku tulikuwa tunafahamu kama Konde Gang, lakini sasa huku tena unaitwa Konde Village. Sasa sijui huku Konde Gang, huku Konde Village, wapi watakuwa wanaishi, au huku watahama watahamia huku? Basi kama watakuwa wanaishi sehemu zote mbili, basi jamaa atakuwa na pesa nyingi, na maswali yatakuwa hizi pesa anazitoa wapi? Tutafahamu mengi zaidi. Lakini story kubwa imekuwa ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaishi sana na mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hivyo. Instagram imekuwa ni sehemu yake hususa zaidi ya kuweza kupata zile ambazo anakuwa anaendelea nazo huko chini chini. Na huu mjengo ni moja kati ya mjengo ambao gharama zake ni kubwa sana, na ni gharama ambazo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba hizo pesa Harmonize anazitoa wapi, biashara gani zingine ambazo anazifanya, na kama hakuna biashara ni nani ambaye yuko nyuma yake. Zamani watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Harmonize kutoka na Sara imekuwa ni sababu kubwa ya yeye kuwa na pesa nyingi sana, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana. Lakini sasa Harmonize hayuko kwenye mahusiano na Sara, yuko peke yake, yuko single. Ni kwa nini na ni nini na ni nani ambaye anahusika na michongo yote hii? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mambo mengi sana. Lakini kitu kingine nikukumbushe tu kwamba Harmonize ana kazi zake. Kazi ya muziki ni moja kati ya kazi ambayo inamuingizia pesa. Sasa huenda ni sehemu pekee ambayo anachuma pesa, alafu anatunza, kisha anafanya mambo makubwa kama haya. Lakini kingine ambacho nikukumbushe tu kwamba ana wasanii wengi sana ambao wako kwenye record label yake. Killy, Chidi, Ibra, Country Boy, unaelewa, Angela. Hao wote ni wasanii ambao wanapatikana kwenye record label yake. Hao wote ukikusanya mapato ambayo anayapata akatoa asilimia kadhaa hivi, huenda ni pesa ambazo zitapatikana. Kikubwa zaidi ambacho natamani kufahamu ni kuhusiana na bei ya hii jengo. Hili ni jengo ambalo Harmonize ameweza kulichukua, bei yake. Na uthibitisho wa kwamba hili ni jengo la Harmonize, unaweza ukatizama jinsi ambavyo ameweza kuwashuti kama huyu ambaye anaonekana hapo. Huyu ni videographer wake ambaye amekuwa akifanya naye kazi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kabisa, unaonyesha kabisa kwamba hapa Harmonize ameweza kulipia kodi, na kiukweli tunatamani sana kufahamu undani wa kodi wa hili jengo, huu mjengo, na maswali mengi yamekuwa ni kwamba je, Harmonize atahamia hapa na timu yake kama nilivyokuambia mwanzoni, au kule Mbezi watabaki washikaji, alafu hapa Harmonize ndo atachill, ataishi na familia yake, au atavuta jiko na vitu vingine kama hivi ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo maisha yanaendelea. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo maisha ya Harmonize yamekuwa, lakini pia watu wengi wanatamani sana kufahamu ikiwa kuna vitu vingine ambavyo hawavifahamu vinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba stories zilikuwa ni Nyingi sana kuhusiana na Harmonize kununua views, lakini anajua kuubadilisha upepo. Jamaa kwa sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anacheza sana na mashabiki zake, na mashabiki zake of course watakuwa wanaelewa kile ambacho anakifanya kwa sababu anajua kuishi na mashabiki zake. Na siku zote ukiweza kuwawini mashabiki zako, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibika na kila kitu kitakuwa sawa, na Harmonize amefanikiwa katika hilo. Nikukumbushe tu kwamba hapo nyuma kama nilivyokuambia, views zilikuwa ni story kubwa sana. Harmonize kanunua views, Harmonize analipia views na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu nyimbo yake ya Sandakalawe iliweza kufikisha views zaidi ya milioni 5 ndani ya siku kadhaa hivi, na kiukweli watu wengi wakawa wanazungumza na wengi wakawa na mind. Kiukweli walitoa mapovu mengi sana kuhusiana na Harmonize kuweza kupata views wengi hao, lakini mchezo ndio huo umeshafahamika kwamba kila mmoja anashinda mechi zake. La Harmonize akaweza kubadilisha upepo fulani hivi kwa kuposti mjengo huo, na tunaweza tukasema kwamba haya yatakuwa makao makuu ya Konde Music Worldwide, lakini wenyewe wamesema ni Konde Village, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake, kila mmoja ametoa comment, na ifahamike tu kwamba kwa sasa mtu mzima Diamond Platnumz yuko zake kule Marekani na anafanya ya kwake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona kile ambacho atakifanya Diamond Platnumz. Je, kinaweza kikafunika haya matashtiti ambayo ameendelea kuyafanya Harmonize? Na mambo yamekuwa mengi, stories zimekuwa nyingi, na kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na vyote hivi ambavyo vinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ushindani ambao umeendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na kila mmoja amekuwa akitoa comment yake. Na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya vitu vizidi kwenda mjini. Instagram inazidi kuchangamka kutokana na maisha yao, na watu wengi wanapata chochote kitu. Tunaona wasemaji mbalimbali wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, na hayo yanawafanya wao waendelee kuwepo mjini, waendelee kuenjoy maisha na waendelee kupata vipato vya kuendeleza maisha yao na familia zao. Kiukweli hawa washikaji wameiteka game ya muziki na wameendelea kuonyesha kwamba wao ni best kabisa, na tunaweza tukasema pia kwamba ni wasanii pekee ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania ambao wanakuwa na drama kubwa, drama tofauti tofauti ambazo zinawafanya watu wengi sana waweze kuenjoy kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bado tunajiuliza maswali mengi sana, atahamia lini kwenye mjengo wake, siku gani, saa ngapi, na tutaalikwa je? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza. Lakini pia tunatamani kufahamu itakuwa ni nyumba yake ya kuishi au itakuwa ni ofisi, au ofisi itabaki Mbezi alafu hapo ataamua kuishi. Haya ni maswali yote ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho kitaendelea. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kuendelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.